Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, thumma amma ba'd. Majmua na idhaa ya Salafi Da'wah East Africa, Afrika Mashariki, ya kuletea Je, wajua? Nambari 1, ubora na fadhila za dhikri hii ambayo wameghafilika nayo wengi. Anasema Al-Allama bin Baz rahimahullahu ta'ala, waqala fil hadithi sahih, na amesema katika hadithi iliyokuwa sahihi, alayhi salatu wassalam, yani Mtume sallallahu alayhi wasallam, man qala, yule mwenye kusema la ilaha illa Allah, yani hapana mola apasaye kuabudiwa, hapana muabudiwa apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wahdahu la sharika lah, yeye pekee asiyekuwa na mshirika, lahul mulku, wake yeye ni ufalme, wa lahul hamd, na zake yeye ni himidi zote zilizo njema, yuhyi wa yumit, anahuisha na anafisha, wa huwa ala kulli shay'in qadir, naye ndiye mwenye uwezo juu ya kila kitu. Atakayesema maneno hayo 10 marratin, mara 10, kana kaman a'taqa arba'ata anfusin min waladi Ismail, itakuwa kwake yeye, yani ujira wake, kama yule ambaye aliacha huru nafsi nne au watu wanne katika watoto wa Ismail. Akaendelea Al-Allama bin Baz kusema, waqala alayhi salatu wassalam, na amesema pia Mtume alayhi salatu wassalam, man qala fi yawmihi mi'ata marra, yule mwenye kusema katika siku yake mara 100, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, atakayesema maneno hayo, kanat lahu adlu ashri riqab, itakuwa kwake yeye ana ujira wa kuacha huru kutoka katika utumwa watu 10. Yani anasema, yani yu'tiquha, yani anawaacha huru. Wa kutiba au wakataba Allahu lahu mi'ata hasana, na Allah atamwandikia mtu huyo mema 100. Wa muhya anhu mi'atu sayyi'a, na yatafutwa kwake mtu huyo mabaya au madhambi 100. Wa kana fi hirzin min ash-shaytani yawmahu dhalika hatta yumsi, na atakuwa mtu huyu yupo katika ulinzi dhidi ya shaitani katika siku yake ile mpaka afikiwe na jioni. Walam yati ahadun, na hatokuja yoyote, biafdal mimma jaa bihi, hatokuja yoyote na jambo bora zaidi kuliko alilokuja nalo huyu, illa rajul, isipokuwa mtu ambaye amila akthara min amalihi, ambaye ametenda zaidi kuliko alichotenda huyu. Anasema Al-Allama bin Baz rahimahullah, wa hadha fadlun adhim, na hii ni fadhila iliyokuwa kubwa. Na anasema Al-Hafidh An-Nawawi rahimahullahu ta'ala katika Sharh Muslim, anasema dhahir itlaq al-hadith annahu yahsulu hadha al-ajr al-madhkur fi al-hadith liman qala hadha at-tahlil mi'atan fi yawmihi. Anasema dhahiri ya Tamko la hadithi ni kuwa unapatikana ujira huu uliotajwa katika hii hadithi kwa yule ambaye atasema tahlili hii, dhikri hii mara 100 katika siku yake. Sawaan qalaha mutawaliya au mutafarriqan fi majalis. Anasema ni sawa sawa huyu mtu atakuwa ameyasema maneno hayo hali ya kuwa yamefuatana, yani ameyasema kwa kufuatanisha ya kwanza mpaka ya 100, au mutafarriqa, au amesema dhikiri hii hali ya kuwa amegawanya gawanya, yani amesema kiasi wakati huu kisha akabakiza akasema kiasi kingine wakati mwingine na mfano wa hayo. Fi majalis, katika vikao, yani akasema kiwango hiki hapa kisha akabakiza kiwango kingine akasema katika kikao kingine. Au ba'daha awwala an-nahar wa ba'daha akhirahu, au akasema kiwango katika hiyo 100 mwanzo mwa mchana na kiwango kingine akasema mwisho mwa mchana. Lakini al-afdal an ya'tiya biha mutawaliya, lakini lililokuwa bora ni kuwa azilete dhikri hizi hali ya kuwa zimefuatana, yani alete kuanzia ya kwanza mpaka ya 100. Fi awwali nahar, katika mwanzo mwa mchana. Litakuna hirzan lahu, ili iwe ni ulinzi kwake yeye, fi jamii naharihi, katika mchana wake wote. Wa hadha wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.